Ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu amefanya, sio mimi.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Hebu punga mkono wa furaha namna hii, sema haleluya. Karibuni wapendwa katika ibada yetu hii hapa kwetu. Mgeni wetu wa kanda uko hapa, mkurugenzi wetu na kwaya iliyokuja nayo asubuhi ya leo katika ibada hii, juma letu la tatu baada ya Pasaka. Neema hii imekuja kwetu. Niwakaribishe katika ibada hii kwa furaha kabisa. Ni ibada ya utumishi wa Bwana, ni ibada ya neno la Mungu. Kwaya zetu zitaimba. Tutaianza ibada hii kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu, tetemekeni mbele zake nchi yote. E Bwana, uifumbue midomo yetu. Taondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Ndugu zangu wapendwa, maandiko matakatifu yatuonya mahali pengi tuzikiri na kuzungama dhambi zetu na uovu wetu wa kila namna. Tusijifiche wala kuwa na unafiki mbele ya Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni. Kwa hiyo na tuziungame dhambi zetu kwa moyo mnyenyekevu uliotubu na kutii, ili tupate kusamehewa kwa wema na rehema zake zisizo na kikomo. Usinipite Mwokozi, unapozuru wengi, usinipite. Imba Yesu, Ibada ya leo iwe pamoja na mioyo iliyosafika. Kumbuka mahali pale ulipokosea, mwambie Mungu akusamehe. Dunia ina mapito mengi, katika hayo unaweza kujikwaa. Mwambie Mungu akusamehe. Ibada ya leo iwe ibada ya baraka, usikie mabadiliko ndani ya maisha yako katika nafasi ya kumwabudu Mungu. Tuunganishe sala hii. Mwenyezi Mungu Baba wa mbinguni, twaungama kwamba tumekutenda dhambi wewe na jirani zetu kwa mawazo na maneno na matendo na kutotimiza tupasayo. Twasikitika sana, twatubu kwa ajili yake Yesu Kristo. Tusamehe na kusafisha kwa Roho wako Mtakatifu, ili tuweze kutumikia katika upya wa maisha kwa utukufu wa jina lako.
Mwenyezi Mungu anayewasamehe wote watubuo kwa kweli, akurehemuni, akusameheni dhambi zenu zote, akutieni nguvu, kuimarisheni katika wema wote, akufikisheni kwenye uzima milele kwa Yesu Kristo Bwana wetu.
Amen. Tusimame juu. E Mungu uwe radhi kutuokoa.
E Bwana, usaidie hima.
Tukufu na Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
Ulivyokuwa mwanzo, ulivyo sasa, hata milele ni vivyo.
ulivyo sasa,
Amen.
Msifuni Bwana Yesu.
Jina la Bwana lisifiwe.
Sikilizeni neno la Mungu kama linavyopatikana katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 16 kuanzia kifungu cha 20. Mambo ya Walawi sura ya 16 kuanzia kifungu cha 20. Kwa msaada wa Bwana nitasoma. Naye akiisha kufanya upatanisho kwa ajili ya mahali patakatifu na hema ya kukutania na madhabahu, akamleta yule mbuzi aliye hai, na Harun ataweka mikono yake miwili juu ya kichwa cha yule mbuzi aliye hai na kuungama juu yake uovu wote wa wana wa Israeli na makosa yao.
Hawa mama akimaliza somo la pili tena litasoma.
Hata Sabato ilipokwisha, ikipambazuka siku ya kwanza ya juma. Hata Sabato ilipokwisha, ikipambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi. Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi. Hata Sabato ilipokwisha, ikipambazuka siku ya kwanza ya juma. Hata Sabato ilipokwisha, ikipambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi. Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi.
Sikilizeni neno la Mungu kama lilivyoandikwa Katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13 kuanzia kifungu cha kwanza, nitasoma kwa msaada wa Mungu. Na huko Antiokia katika kanisa lililokuwako palikuwa na manabii na walimu, nao ni Barnaba na Simeoni aitwaye Nigeri, na Lukio Mkirene, na Manaeni aliyekuwa ndugu wa kunyonya wa mfalme Herode, na Sauli. Basi hawa walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada ya kufunga, Roho Mtakatifu akasema, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia.
Tumealikwa karamu ya Mungu, tumealikwa karamu ya Mungu. Karamu hiyo si ya mwanadamu, si ya ujanja ujanja. Karamu hiyo si ya mwanadamu, eti utoe rushwa. Tumealikwa karamu ya Mungu, tumealikwa karamu ya Mungu. Karamu hiyo si ya mwanadamu, si ya ujanja ujanja. Karamu hiyo si ya mwanadamu, eti utoe rushwa. Hawataingia rahani mwake wasiomwamini Yesu, na wafanyao uovu na uasi na chukizo mbele za Mungu. Hawataingia rahani mwake wasiomwamini Yesu, na wafanyao uovu na uasi na chukizo mbele za Mungu. Bali
Kawimbo kametulia, kawimbo kana ujumbe unaosikika, kamziki kaliko safi, kaliko kwenda shule. Namwamini Mungu Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake pekee Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu, siku ya tatu akafufuka, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu watu walio hai na waliokufa. Na mwamini Roho Mtakatifu, Kanisa Takatifu Katholiko, shirika wa utakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Bwana akae nanyi. Asante, asante. Basi niwakaribishe na Wakristo wengine kusimama, na nimeomba mkurugenzi atatuombea watu wa zaka leo, maana yupo kwetu sasa, tubariki kwa mambo mengi sana katika ibada ya leo. Karibu.
Asante. Naomba basi kama hali yako ya afya ni nzuri, tafadhali tuomba usimame, na baada ya kusimama nyosha mkono wako kuelekeza madhabahuni. Nyosha mkono wako kuelekeza madhabahuni ili Mungu akutendee na wewe muujiza katika wiki hii, katika kazi zako, na wewe upate cha kumletea Mungu kama zaka. Na tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu wa pekee uishie milele, Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, ukatuumba na sisi watoto wako tena kwa mfano wako, ukatujalia tuijue neema yako. Asante kwa ajili ya watoto wako katika ibada hii. Kwa wiki hii umewajalia kufanya kazi mbalimbali, na kumbe sehemu ya mapato yao, e Bwana, wamekuletea kama zaka, kama dalili ya kukushukuru wewe, kama ulivyowaambia wana wa Israeli kwamba leteni zaka kamili ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Na hawa Mungu wamezingatia maneno yako na wameyatii. E Mungu, wameleta sadaka ya zaka mbele zako katika madhabahu hii, na mimi kama kuhani wako wa zamu katika kipindi hiki, naomba niwalete watoto wako katika madhabahu hii. Madhabahu hii ikanene mema kwa watoto wako. Madhabahu hii ikanene mema kwa kazi za watoto wako. Ndiye Mungu uliyesema kwamba mtu akikutumikia hawezi kutahayarika, hawezi akawa mkia, bali atakuwa kichwa, hawezi kuwa chini, bali atakuwa juu. Madhabahu hii ikanene mema kwa watoto wako. Wasio na amani wakapate amani, wasio na furaha wakapate furaha, na kila mmoja aliyekuletea zaka katika siku ya leo ukamtendee muujiza wako, ili aone kabisa kwamba kukutumikia wewe kwa njia ya zaka kunaleta furaha katika maisha ya watoto wako. Usiwaache e Bwana, na ulinzi wako utoshe kuwa juu ya maisha yao, utoshe kuwa juu ya kazi zao. Walio na ndoa ukalinde ndoa zao, walio vijana wa kike na wa kiume ukalinde ujana wao, na zaidi e Mungu uwajalie baada ya utumishi wao kupata uzima wako wa milele, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Akubarikini Mwenyezi Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen. Karibuni kwenye madhabahu ya Bwana.
Haleluya.
Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa niaba ya kwaya na uongozi nitumie nafasi hii kulishukuru kanisa, kushukuru baba mchungaji kwa namna ambavyo umetupokea. Kwa kweli tumejaa. Bwana Yesu asifiwe. Tuko vizuri. Niombe kwa nafasi ya upekee ni wasimamishe wanakwaya tena, tusimame tuweze kulisalimia kwa kanisa kwa kupunga mikono. Amina. Hao ni baadhi ya wanakwaya, wako wachache ambao hawakuweza kuungana nasi. Ni wasimamishe viongozi wote wa kwaya ambao wamefika hapa, wasimame wapunge mkono. Amina, amina. Basi hao ndio viongozi. Wasimamishe walezi wa kwaya, na nimwombe mwakilishi wao mmoja atakuja hapa, basi angalau atoe salamu za walezi. Tumeambatana na walezi wetu wa kwaya, nitaomba aliyewakilisha atakuja angalau azungumze kwa niaba ya uongozi wa walezi wetu wa kwaya. Nikuombe karibu ufike, na wakati huo niendelee kuzungumza. Ni washukuru tena kwa kutukaribisha, na tunapenda na tunafurahi kuwa pamoja na nyie siku ya leo. Tumeambatana na baba mkurugenzi, ametupa mwaliko wa kuweza kufika hapa, nasi tumeitika, tumekuja kwa ajili ya huduma. Kwa kweli tunawapenda Katubuka na tunafurahi kuwaona tena. Karibuni Mwanga. Bwana Yesu asifiwe. Basi tuna mlezi wetu hapa. Huyu ni mlezi wa kwaya, ni miongoni mwa walezi wetu wa kwaya, ni mlezi kijana. Wengi wamezoea kuona walezi wanakuwa wazee wazee wale. Hapana. Huyu hapa ni mlezi wetu. Basi niombe kwa sekunde mbili alisalimie kanisa na ataleta salamu za walezi wengine ambao hawakufika hapa. Karibu.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mwana-kondoo ameshinda. Shalom. Sawa, nashukuru sana katibu wa kwaya kwa nafasi ambayo umenipatia nizungumze kwa niaba ya walezi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Obadia Fanuel Msoma. Mimi ni miongoni ya walezi ambao tumepewa jukumu hili na Mungu kwa ajili ya kulea kundi letu hili na upendo. Bwana Yesu asifiwe. Pia mimi ni muumini wa kanisa la Anglikana parish ya Bulonge. Pia ni mzee wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Niliposikia taarifa au nilipopata taarifa ya kwamba kwaya ya Upendo wanakuja kuabudu mahali hapa, nilisema hapana, inabidi niungane nao ili nije katika kanisa hili. Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya. Na Baba yetu wa mbinguni, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu wa pekee uishie milele, wewe unaweza kutenda mambo makubwa ya ajabu sana. Ndiyo maana umetujalia sisi watoto wako wa kike na wa kiume kuweza kuifikia siku ya leo tukiwa salama. Asante kwa ajili ya kusanyiko la watoto wako katika ibada hii. Watoto wako wa kike na wa kiume wamekubali kutulia mbele zako. Wamekuja wakiwa na vitu ambavyo vinahitaji mbele zako. E Bwana, katika ibada hii tunakaribisha uwepo wako wa kimungu ukapate kuonekana kuwahatamia watoto wako.
Katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, ninavunja, ninaharibu mamlaka zote za kuzimu, mazoea ya wale yote yakanyamaze kimya. Wengine wamejihudhurisha mahali hapa, e Bwana, ni nguvu za giza. Katika jina lako tunapinga na kuharibu makusudi yao yakanyamaze kimya. Tuomba wema wako mbinguni uonekane kwa ajili yetu, na mimi mtoto wako nisiyestahili, naomba Mungu nitakase kwa damu yako ya thamani. Naomba unikubali e Bwana katika ibada hii. Tunaomba Mungu tusamehe, naomba usamehe e Bwana, samehe nchi yetu ya Tanzania, tumefanya yaliyo mabaya machoni pako. Samehe mkoa wetu wa Kigoma, tumeyafanya yaliyo mabaya machoni pako. Tunaomba ututakase e Bwana, na baada ya kutukubali watoto wako, tunaalika Roho wako Mtakatifu aseme na maisha yetu katika ibada hii, katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu, amen. Naomba jambo la kwanza nimshukuru Mungu aliyenipa mwanya katika Jumapili ya leo tarehe 21 za mwezi wa 4 katika mwaka 2024. Nilipanga muda mrefu kuja hapa, lakini ratiba ya Mungu ilikuwa haijafika. Jamani, Bwana asifiwe. Zaburi ya 100 mstari ule wa kwanza, fungua nami Zaburi ya 100 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema, hebu tuangalie wote kwa pamoja. Zaburi ya 100 inasema, mfanyeni Bwana shangwe dunia yote, mtumikieni Bwana kwa nini? Njooni mbele zake kwa kufanyaje? Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake, tu watu wake na kondoo wa malisho yake. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nyuani mwake kwa kusifu. Mshukuruni, lihimidini jina lake, kwa kuwa Bwana ndiye mwema, na rehema zake ni za milele, na uaminifu wake vizazi na vizazi. Jamani, Bwana asifiwe. Naomba tutafakari maneno haya. Kama tunavyotambua, wakati wa utawala wa Askofu Makaya alikuwa na kauli mbiu inayosema, waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Na kumbe wana wa Israeli walipoendelea mbele, Biblia inaniambia mwisho wake walifika Kanaani. Na kumbe Kanaani, kama tunavyojua, ni nchi ambayo ilijaa maziwa na nini? Na asali. Kumbe walipofika katika nchi ya Kanaani, wameendelea mbele na wamefika pale. Sasa Mungu anawaambia kwamba Mungu anawawazia mema, kwa sababu amewatoa katika nchi ya Misri, amewafikisha katika nchi ya Kanaani. Na kumbe Mungu baada ya kuwawazia mema, wakiwa wanakunywa maziwa na wakula na asali, sasa kumbe Mungu sasa anasema katika kauli mbiu ya askofu ya awamu ya nne, anasema sasa kwa kuwa tumesonga mbele, kwa kuwa Mungu anatuwazia mema, sasa anasema mtumikieni Bwana kwa nini? Kwa furaha. Jamani, Bwana asifiwe. Watu wakatukuka, Bwana Yesu asifiwe. Anasema mtumikieni Bwana kwa furaha. Yaani naomba niseme, kutumika maana yake nini? Mtu anaposema mtumikieni Bwana kwa furaha, kutumika maana yake ni kutimiza wajibu wa mtumishi au kutekeleza majukumu ya mtumishi. Mara nyingi watu wengi huwa wanajinadi, hamnitambui mimi ni mzee wa kanisa, hamnitambui mimi ni mwenyekiti wa kwaya, hamnitambui mimi ni mwenyekiti wenu wa jumuiya, hamnitambui mimi ni mchungaji wenu. Kinachotakiwa kwa mtu yoyote aliye baba wa familia, aliye kiongozi yoyote, ni kutimiza wajibu kama baba, kutimiza wajibu kama kiongozi, kutimiza wajibu kama mtu kwa ajili ya kazi uliyotuma kufanya. Simseme amina. Ili kazi yako kama ni baba wa familia kwa watoto, watoto wenyewe washuhudiwe kwa kazi unayowatendea. Watoto wanaishi mazingira shagara bagara, hata Shule wameishia njiani, hata mavazi wanavaa mavazi ya viraka 70. Wewe umekalia kijiweni, kalikwenda kakafanyaje? Kakarudi. Mtu mzima, baba wa familia, anaamkia kwenye bao, anasema anakula nyumba, anakula na mtaji, anatakata bila kuoga. Halafu yeye anawaambia, nyie watoto hamjui mimi baba yenu, wakati atimize wajibu wake. Watoto wanawaambia, wewe sio baba, wewe ni dingi. Kwa hiyo maana ya utumishi ni kutimiza wajibu. Jamani, Bwana asifiwe sana. Wakristo wote tumeitwa tumtumikie Mungu kwa nyajibu mbalimbali. Wote hapa tumeitwa tumtumikie Mungu kwa nyajibu mbalimbali au kwa staili mbalimbali. Mungu amewaweka wengine ndani ya kanisa wawe waimbaji. Asante kwa waimbaji, Mungu awabariki kwa vipawa alivyoviweka ndani yenu. Waimbaji, situseme amina. Wakati mnaimba, nilikuwa naangalia kwenye kwaya yetu ya Upendo, kuna vijana kama wawili. Wale vijana wawili kwaya ya Upendo, naomba msimame. Vijana wawili, wale vijana wawili wanaokaa huku nyuma, vijana wawili akiwepo na Mama Biko. Hebu msimame. Mama Biko atakuwa hayuko kwenye ibada. Huyu ehe. Unawaona hawa? Unakuta wakati wanaimba wanasukuma stari nyuma. Yaani hata wakikosea hawakosei. Na kuimba kwao kunawapa kuishi maisha marefu. Si mseme amina kwa ajili yetu. Hii, yaani Biblia inasema kusifu kuna wapasa wanyofu wa nini? Na kila mwenye pumzi afanyeje? Amsifu Bwana. Mimi nilikuwa mwimbaji enzi zangu na mimi. Sasa siku hizi hata nikisema naimba sauti ya 10, maana ile sauti ya kwanza mpaka sauti ya pili mpaka sauti ya 4 nimeshahama kwa sababu ya kuhubiri na kwa sababu ya kuomba. Na ndio maana nikitaka kuomba nawaita, njoni vijana muimbe. Wakimaliza kuimba mimi natwanga injili. Si mseme amina? Lakini enzi zangu sauti ya tatu ilikuwa ya kinanda. Jamani, Bwana asifiwe sana. Lakini pia Mungu amewaweka wengine ndani ya kanisa wawe waombaji. Jamani, Bwana asifiwe. Katubuka, Bwana Yesu asifiwe. Amewaweka wengine ndani ya kanisa wawe waombaji. Na mimi naomba niseme tena, niwakumbushe watu wa Katubuka kwamba wakati wa kuomba tuombe, bila kuficha. Kumbuka habari za Anania na Safira, walimtumikia, walidanganya mbele za mitume. Mtume Petro anawaambia, mmeuza kiwanja kwa bei gani? Akamwambia bei hii. Kumbe wanamdanganya. Kumbe ukimdanganya Mungu, yeye ndiye anayekupa. Anania alikufa na baadaye mke wake naye akafa. Tumsimdanganye Mungu. Mungu anayajua maisha yako. Mungu anajua na mapato yako. Mungu anajua na kile ulicho nacho. Tusimdanganye Mungu. Jamani, Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ninapomaliza hotuba hii, kuna vitu vinavyosababisha watu wamtumikie Mungu kwa furaha. Kuna vitu vinavyoongeza bidii ya watu kumtumikia Mungu kwa furaha. Kitu cha kwanza, wameimba kwaya ya wamama, ni upendo. Upendo. Biblia inasema upendo unasitiri wingi wa nini? Jamani, Bwana asifiwe. Upendo unasitiri wingi wa dhambi. Mtu unayempenda huwezi kumwazia mabaya. Mtu unayempenda huwezi kumchukia. Na kumbe Mungu anasema tupendane kwa kuwa pendo linatoka kwa Mungu. Jamani, Bwana asifiwe. Kanisa la Katubuka, Bwana asifiwe. Mimi naomba niseme mimi nawapenda. Na wangapi wanaonipenda? Nyosha mkono. Halafu mwambie jirani yako, mpe mkono, mwambie nakupenda. Na yeye amepokea. Ndugu zangu wapendwa, tupendane. Watu wa Mungu wakipendana, baba na mama wakipendana, na hata watoto watauona upendo wa baba na nani na mama. Na watoto Na wazazi wao, hata panya walioko kwenye nyumba ile wanacheza sifa, unakuta wanacheka che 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 che, kwa sababu kuna sifa kwenye nyumba ile, kuna upendo. Lakini kama kuna ugomvi wa baba na mama, mnapogombana mnakanyaga na panya ndani ya nyumba, na panya wanakimbia nyumba ile. Jamani, Bwana asifiwe. Upendo ukianzia kwenye ndoa, upendo ukianzia kwenye familia, upendo utakuja mpaka kanisani. Naomba niseme kuna watu wengine wana upendo wa kinafiki. Unafikiri mko wote, lakini hamko wote. Watu wanapeana vifua, ubarikiwe mpendwa, kumbe ndani ya moyo wake hakuna huo upendo. Nasema katika jina la Yesu, upendo wa kinafiki ushindwe na ulegee katika jina la Yesu. Yaani mtu anasema nakupenda, kumbe nakusagia meno, hata nakuombea kufa. Huo sio upendo. Naomba watu wa Mungu, kanisa la Mwanga, tupendane. Wana upendo tupendane. Watu wakatumbuka tupendane. Jamani, Bwana asifiwe sana. Tukipendana tutamtumikia Mungu kwa nini? Kwa furaha. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili linalonisukuma tumtumikie Mungu kwa furaha ni amani. Ngoja nitoke hapa niwakaribie kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Takatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao. Yesu alipofufuka aliwatokea wanafunzi wake akawaambia, amani iwe kwenu. Na mimi kama mchungaji wenu na kama mtumishi wenu nasema watu wakatumbuka, amani iwe kwenu. Halafu mpe jirani yako, mwambie amani iwe pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe. Naomba ukifika nyumbani, sikiza nikwambie. Bwana asifiwe sana. Ukifika nyumbani, fika unamwambia mke wako, mwambie mke wangu, mume wangu nakupenda. Halafu mwambie kwamba amani iwe pamoja na wewe. Baada ya hapo mchape busu. Bwana Yesu asifiwe sana. Simseme amina watu wa Mungu. Amani. Amani ikitawala ndani ya familia zetu, amani ikitawala ndani ya ndoa zetu. Siku hizi kuna ndoa zisizo na amani. Hata mtu anaweza kaimba kwenye kwaya, kumbe ndani hana amani. Anakumbuka akifika nyumbani ni vibao, mateke na vichwa. Tutaomba Mungu athibitishe amani katika jina la Yesu. Amani. Ibada njema inaanzia wapi? Nyumbani. Nyumbani ibada ikikosekana, hata kanisani tunajilisha upepo. Jamani, Bwana asifiwe sana. Kanisa la Katubuka mkiwa na amani katika jina la Yesu. Tunaomba kwaya zote muwe na amani katika jina la Yesu. Tunaomba wachungaji wa madhabahuni muwe na amani katika jina la Yesu. Simseme amina sasa. Amani. Jambo la tatu linalotuhamasisha tumtumikie Mungu kwa furaha ni umoja. Umoja. Umoja ni nguvu na utengano ni nini? Ni udhaifu. Haya yote tunayoyaona hapa ni umoja wa watu wakatumbuka. Ule umoja usikatike mpaka dayosisi nzima na jimbo nzima linajua kanisa hili la Katubuka kwamba limejengwa kwa umoja, na mtu yoyote asiingie kuondoa umoja mlionao. Jamani, Bwana asifiwe sana. Yesu alipowaaga wanafunzi wake aliwaambia, nawaombea muwe na umoja kama mimi nilivyo na umoja na Baba yangu wa mbinguni. Na mimi nawaombea watu wa Mungu, viongozi wa madhabahu, wazee wa kanisa, viongozi wa jumuiya na waumini wote kwa ujumla wa pande zote katika kanisa hili la Katubuka, Mungu awajalie kutenda kila kitu kwa umoja. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la nne na la mwisho kinachosukuma watu wamtumikie Mungu kwa furaha Ni kufanya kazi. Asiyefanya kazi asile. Naomba niseme kwamba kuna watu wanaishi bila kufanya kazi, na wasiofanya kazi ndio wamenilemea kanisa, ndio unakuta wamekaa kijiweni tena wanajadili na mambo ya kanisa. Niseme kwamba kichwa kibovu shetani anakitumia. Ukiona mtu hana mipango ya kazi, hana mipango ya kazi, lazima awe mtu wa umbea. Niseme nisiseme? Zamani za mfalme Herode, waliokuwa waumbea wenye rujweje walikuwa wamama. Wamama walikuwa na rujweje, midomo mingi kama cherehani. Lakini siku hizi na wababa wamechukua hivi, hicho ni kipawa, eti ni kipawa na bibishi bwana. Mtu mmoja anaambia mimi nina kipawa cha ubishi. Eti na wababa wanakaa vijiweni wanakuwa na umbea. Niseme nisiseme? Ukiona mwanaume anashindwa kutekeleza mipango ya kazi yake, anakaa kijiweni kuanzia asubuhi mpaka jioni, kuanzia Januari mpaka Desemba, dish. Niseme tena, si ndio? Kwa sababu ukiwa kijiweni, eti mwanamke anapita amejivalia vizuri, eti yule mke wake ni fulani alikuwa amevaa, lakini mangashiza kumubanga. Unajadili mke wa mtu asize kumubanga, maana yake ni hayakuhusu. Yule ni mke wa mtu, jadili mke wako. Mtu anapita anatembea na gari, anafanya kazi, ananunua gari na kwake. Kila hika ikaoko kifisi gari ya kwako, nunua ya kwako na wewe. Jamani, Bwana sifiwe. Wale wavivu wote wako vijiweni kuanzia Januari mpaka Desemba, ndio hao wanajadili na sadaka za kanisa. Ukiona mtu anajadili sadaka, dishi limeyumba. Nimeshapata chai, usiponipa chai Land Cruiser inanisubiri pale, naweza nikaondoka tu bila shida. Lakini Mungu amenipa mamlaka ya kuambia kanda ya ziwa ili watu wafanye kazi. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Halafu nakuta eti Mkristo wa kanisa la Anglikana anaamkia kilabuni. Kilabuni. Unakuta mtu anatembea na kitambi kinafika huko, kumbe cha pombe. Pombe zenyewe za kupewa. Jamani, Bwana asifiwe. Aya, fanya ni Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie jirani yako, wengine wameanza kununa. Hata ununa nitasema mpaka kieleweke. Sasa mama yuko huko. Uko wapi huko? Huko mnalimia wapi huko? Tangu asubuhi mpaka jioni. Anarudi na kuni kichwani. Ninda munda. Na mgongo wapi? Na mtoto wapi? Mgongoni. Haya hika ikaniki. Wewe uko wapi? Kijiweni? Uko kilabuni? Halafu ikifika jioni ndio unakuja wala painga. Nyumbani hata kuku hakuna. Hata njiwa hakuna. Wala painga. Halafu nafika nauliza, mama fulani umepika nini? Wewe umeleta nini? Jamani, Bwana asifiwe sana. Umeleta nini? Tufanye kazi. Jamani, Bwana asifiwe sana. Akina mama hodi. Wapo akina mama na wao wapo ambao dishi zimeyumba. Mama yuko nyumbani anategemea kila kitu, baba lete chumvi, baba lete vitunguu, baba lete na mafuta ya kujipaka.
Nyumbani utafikiri ni house girl. Baba anashinda kazini, wewe upo tu. Ukitoka unaanza mtaa wa kwanza na mtaa wa pili. Mama fulani kalipenda kakarudi. Mama fulani tangu uyakisha na abana baba anda bado wage kazi. Wewe zinakutosha wewe kweli? Akina mama oye. Mwanamke kazi. Mume wako ameenda alete na wewe leta, jioni mkutana mahesabu. Unamwambia mume wako, baba fulani, mimi naitwa Baba Evelina nikiwa nyumbani, ukurugenzi wote na uchungaji, nikiwa na mke wangu kipenzi ananiita Baba Evelina. Hey, simseme amina. Katika biashara yangu ya karanga nimezunguka na karanga, umusi nimepata faida ya 300,000. 3,000 mara siku 30 ni shilingi ngapi? 90. Sasa wewe kila kitu baba taleta. Jamani, Bwana sifiwe sana. Wanawake mfanye kazi. Niwape ushuhuda nimalize. Mke wangu tukiwa bado tuko Kalera, tunasomesha vijana wetu, watoto wetu. Tulikuwa tunaamka saa 11. Mimi nasogeza vyombo anapotengeneza mandazi na chapati, namsogezea vyombo saa 11. Inafika saa 12 mimi nachukua basikeli na upanga, naenda mabondeni kukata nyasi kwa ajili ya ng'ombe. Inagonga saa 2 nimeshaleta nyasi, niko na kamua. Saa 2:30 namkabidhi yale maziwa, anayachemsha inakuwa maziwa fresh. Mimi nachukua basikeli, weka pima maji, weka na msumeno. Oh, kale nililemewa nikiwa na mzigo wa kusomesha watoto. Saa 3 niko juu ya bati. Mungu yu mwema, Mungu yu mwema. Saa 10:30 niko kanisani. Yesu anasema mimi ni njia na kweli na uzima. Wale watu wa Kalera wakaniambia, mchungaji unatuaibisha. Eti asubuhi unakuta tunasukuma nyasi, ni shati likatana ni chuya. Eti tunakuta huko juu ya mabati ya watu, nyumba za watu, tena wapagani, unatuaibisha. Nikasema, mchungaji, najua ninakokwenda, natafuta ada za watoto. Simseme amina. Na nilifanikiwa, mtoto wangu wa kwanza alisoma kamaliza. Mlimfanyia sehemu nyie wenyewe hapa hapa. Si mnakumbuka? Leo nachapa kazi. Nikipungukiwa nyumbani namwambia Evelina, suti limekuwa. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, ukatuumba sisi watoto wako kwa mfano wako, ukatupa neema ya kukujua wewe. Asante kwa ajili ya siku ya leo, siku ambayo umeifanya kuwa siku njema machoni petu, siku ya kuwaleta watoto wako wa kike na wa kiume, siku ya kunileta katika madhabahu hii. Tazama watoto wako wamesimama, kila mtu ameinua mkono wake juu kuelekeza kwako, kila mmoja na mahitaji yake. Sikia mahitaji ya watoto wako, sikia mahitaji ya watoto wako. Wapo wanaolia usiku na mchana, wapo ambao Mungu machozi yako kwenye macho yao. Katika jina la Yesu, futa machozi, futa machozi katika familia za watoto wako, futa machozi katika ndoa za watoto wako. Baba, futa machozi kwa vijana waliojikatia tamaa. Naomba niwalete watoto wako wa kanisa hili katika madhabahu hii, isikie maombi ya watoto wako. Tunatamka amani kwa watoto wako, tena amani pitao fahamu zote za kibinadamu, amani katika ndoa zetu, amani katika familia zetu, amani katika kazi zetu. Watoto wako wape amani Yesu. Wema wako mbinguni kaonekane kwa ajili yao. Ninaomba amani kwa ajili ya mchungaji Egadini wa jirani hii. Naomba amani kwa ajili ya mchungaji mwenza na mwinjilisti na familia zao. Wape amani Yesu, amani inayotoka kwako. Naomba amani kwa ajili ya wazee wa kanisa. Naomba amani kwa ajili ya viongozi wa jumuiya. Naomba amani kwa ajili ya kwaya zote. Naomba amani kwa ajili ya Wakristo wote. Mungu, wape amani, usiwache.
Watoto wako e Bwana, wape amani. Yesu, wewe ulipofufuka uliwatokea wanafunzi wako ukawaambia amani iwe kwenu, nami natamka amani. Ardhi ya nyumba hii na isikie, ninatamka amani, natamka amani na mbingu zifunguke. Natamka amani, wape amani Yesu, wape amani watoto wako, wape furaha watoto wako, wakutumikie shambani mwako. Ninaomba e Bwana, ulinzi wako utoshe kwa watoto wako. Linda maisha yao, linda ndoa zao, linda watoto wao, linda na kazi zao, linda na maadui wanaowajia. Biblia inasema maadui watawajia kwa njia moja, na kumbe Mungu utawaondosha kwa njia saba. Wapo wachawi wanaolitesa kanisa, katika jina la Yesu ninakataa, ninavunja, ninaharibu anga wanapopita, ninaweka damu ya Yesu Kristo. Njia wanazozitumia ninaweka damu ya Yesu Kristo, wakapata kuangushwa katika uwepo wa jina la Yesu. Waangaji wote wanaolitesa kanisa, wanaolitembea kanisa, katika jina la Yesu ninavunja, ninaharibu mamlaka zote za waangaji na wachawi, ninaharibu kwa jina la Yesu. Asante Yesu, wewe ni Mungu wa Israeli, kwenda kuonekana ukiwalinda watoto wako, walinde wa mama, walinde wa baba, walinde vijana wa kike na wa kiume, walinde wachungaji wetu, walinde wote Mungu wanaoitwa kwa ajili yako, wakazione baraka zako, wakaona ushindi wako. Ninaomba watumishi wako katika kanisa hili wainue kwa viwango vingine, wainue kiuchumi, wainue katika kazi zao, waliofanya biashara Mungu wainue. Ninataja baraka katika jina la Yesu. Wabariki watoto wako, baraka za rohoni na baraka za mwilini. Walio wakulima uwabariki Bwana katika kazi zao za kulima, walio mafundi wabariki katika kazi zao. Mungu, tumefanya agano na wewe kwamba utawabariki watoto wako, utawapa amani watoto wako, utawapa ulinzi watoto wako. Haya Mungu, naomba yatendeke. Kila mmoja aliyeko mahali hapa ukawafanyie muujiza wako, ukawatendee muujiza wao. Kila mtu aliyeko mahali hapa ukamtendee muujiza wako. Wapo mabinti ambao wamejikatia tamaa ya kuolewa, ninatamka Bwana, milango ifunguke wapate kuolewa tena kwa njia ya ndoa. Kanisa hili mabinti wapate kuolewa na vijana wapate kuoa katika jina la Yesu. Sikia maombi yetu. Asante, nimesikia utakwenda kutenda, maana wewe ni Mungu. Katika jina la Yesu aliye Bwana Mwokozi wetu, wote tuseme amina.
Mwambie jirani yako hiyo ni kali. Hapo mtukuze Yesu kwa makofi ya shangwe za kutosha. Asiyefanya kazi, kazi ndio msingi wa maendeleo. Usiogope kupiga kazi. Kwambia kazi yoyote maadamu kukuletea halali na usome Biblia ikuruhusu kwamba hii kazi ni halali, piga kazi. Usione aibu kubeba mzigo. Beba mzigo, halafu jioni oga, vaa suti yako, utatembea kama afisa. Kwanza umezalisha. Bwana Yesu asifiwe. Mshangilie mkurugenzi wetu. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa mkurugenzi wetu, tunakushukuru sana kwa ujumbe ulioachilia kwa kanisa letu na baraka tele ulizoachilia kwa kanisa letu. Naamini kabisa Wakristo hawa Mungu amewabariki na maombi haya wameyaelewa na mahubiri wameyaelewa, na watafanya hatua kubwa ya haya unayoyaona, wataongeza mara mbili ili jina la Bwana liendelee kubadilika na kwa kila mtu asikie fahari ya kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumesema Jumamosi kila watu wasali kwenye jumuiya yake, kila mtu asali kwake. Alafu muone aibu kama hamtakuwa mmefikia lengo lenu, kwa sababu ni matokeo ya kutokufanya kazi. Mungu awabariki.